Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja za kisiasa pamoja na mitandaoni nchini Tanzania. Hali ya hofu na wasiwasi imetanda nchini Tanzania leo baada ya utekaji nyara wa Humphrey Polepole hivi majuzi. Serikali ya Samia Suluhu Hassan sasa hivi imepokea onyo kali kutoka kwa shirika la Amnesty International ikitoa onyo na maombi haya ya dharura kwa serikali yote ya CCM na mamlaka husika. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina au kwa undani zaidi. Tanzania kwa mara nyingine tena imekumbwa na mvutano na sintofahamu kufuatia taarifa za kutekwa nyara kwa mwanaharakati maarufu wa haki za binadamu pamoja na mwanadiplomasia wa zamani Humphrey Polepole. Tukio hilo linalodaiwa kutokea mkoani Morogoro limezua taharuki kitaifa na kimataifa, huku shirika la kimataifa sasa hivi la Amnesty International likitoa wito na onyo kali la dharura kwa mamlaka ya Tanzania kumtafuta Polepole haraka mara moja na kuwafikisha mahakamani waliomteka. Onyo hili la Amnesty International kwa serikali kuhusu kutoweka kwa Polepole lilieleza hali hiyo kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na kusisitiza kuwa matukio hayo yanahatarisha si wanaharakati pekee bali pia misingi ya uhuru wa kiraia na kisiasa nchini. Taarifa ya shirika hilo liliweka wazi kwamba serikali ya Tanzania lazima sasa hivi ionyeshe dhamira yake ya kulinda haki za binadamu kwa kuchukua hatua haraka na kwa uwazi katika kesi hii ya Polepole. Kwa mujibu wa onyo la Amnesty International kuhusu hali ya Humphrey Polepole, ukimya wa serikali unahatarisha kutuma ujumbe wa hatari kwa umma kwamba watetezi wa haki za binadamu hawako salama tena nchini Tanzania. Shirika hilo lilisisitiza kuwa hii si kesi ya pekee bali ni sehemu ya mtindo wa kutatanisha ambao umewaona wanaharakati, wanahabari na watu mashuhuri wa kisiasa wakiweza kunyanyaswa, kuzuiliwa au kutoweka katika mazingira yasiyoeleweka. Onyo hilo lilisisitiza kuwa kuwalinda wanaharakati kama vile Humphrey Polepole sio tu wajibu wa kisheria chini ya mikataba ya kimataifa bali pia ni wajibu wa kimaadili kwa kila raia wa Tanzania. Kutoweka kwa Humphrey Polepole au kutekwa kwake kumeibua mshtuko mkubwa katika jumuiya ya kiraia nchini Tanzania, huku wafanyakazi wenzake na wanaharakati wenzake wakionyesha hofu kubwa ya usalama wao wenyewe. Onyo la Amnesty International kuhusu kutekwa nyara kwa Polepole liliguswa vikali na mashirika ya haki za binadamu ya eneo hili ambayo yalijiunga na wito wa uchunguzi wa uwazi na uwajibikaji. Wengi wameeleza kuwa kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole kunawakilisha kikwazo kikubwa kwa demokrasia na ushiriki wa raia nchini. Kama mojawapo ya sauti kuu zinazotetea haki, uwazi na mageuzi, kutoweka au kutekwa kwake Polepole kunaonekana kama ukumbusho wa hatari zinazowakabili wale wanaothubutu kusema ukweli kwa mamlaka. Onyo hilo kutoka kwa Amnesty International lilionyesha kwamba vitendo hivyo vya utekaji nyara ni zana za vitisho ambavyo vinatishia kunyamazisha sauti za ukosoaji na kuondoa imani ya umma kwa taasisi zinazolenga kuwalinda raia. Onyo hili la Amnesty International kuhusu Polepole pia limevuta hisia za kimataifa na kufanya mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu na balozi za kidiplomasia kufuatilia mwitikio wa Tanzania kwa karibu sana.
Adam uangalizi.
Wanahoji kuwa jinsi serikali inavyoshughulikia kesi hii itaamua uaminifu na sifa yake katika jukwaa la dunia. Washirika wa kimataifa wanaripotiwa kuzitaka mamlaka za Tanzania kuonyesha nia njema na kuzingatia wajibu wao chini ya mikataba inayolinda haki za uhuru kujieleza na usalama wa kibinafsi. Onyo hilo la Amnesty lilisisitiza zaidi kwamba kushindwa kuchukua hatua madhubuti kunaweza kukaribisha uchunguzi wa kina na madhara yanayoweza kutokea kidiplomasia, kwani dunia inatarajia Tanzania kuheshimu dhamira yake ya kutenda haki na utawala wa sheria. Kauli hii ya Amnesty International ama onyo lao ilionyesha wazi kutokujali lazima kutawale na serikali lazima ionyeshe kwamba inasimamia haki za binadamu na utawala wa watu wake wote. Ndani ya nchi, wananchi wameitikia kwa mchanganyiko wa hasira, hofu pamoja na mshikamano na taharuki. Onyo la Amnesty International kuhusu Polepole, hata hivyo, vilevile limechochea mjadala mkubwa mtandaoni, huku Watanzania wakitaka uwazi na uwajibikaji kutoka kwa vyombo vya dola. Mashirika ya kiraia yameunga mkono matakwa ya Amnesty International kuchukua hatua za haraka, huku upinzani ukitaka uchunguzi huru kuhusu kesi hiyo. Kelele hii ya umma inayoongezeka sio tu kuhusu mtu mmoja, inawakilisha ombi pana la haki na nafasi salama kwa kazi ya haki za binadamu nchini.
Onyo hilo kutoka kwa Amnesty International lilitumika kama lawama na wito wa ujasiri na kulikumbusha Tanzania kuwa demokrasia ya kweli inastawi pale tu kila sauti inaweza kuzungumza kwa uhuru bila kuogopa kutekwa nyara au vurugu. Kufuatia onyo la Amnesty International kuhusu Humphrey Polepole, umma wa Tanzania unaendelea kuwa na wasiwasi wakisubiri taarifa kamili kutoka kwa mamlaka. Siku zimepita tangu ripoti za kutekwa nyara kwa mwanaharakati huyo na mwanasiasa huyo kuibuka, bado mawasiliano rasmi yamesalia kuwa madogo na hayaeleweki. Kuendelea kusisitiza kwa Amnesty juu ya uwazi wa serikali kumegusa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku Watanzania wakitaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa kumpata Humphrey Polepole. Sauti za mashirika ya kiraia zinasisitiza kwamba ukimya kutoka kwa wale walio madarakani huongeza tu kutoaminiana kwa umma na kuongeza pengo kati ya raia na serikali. Huku onyo hili la Amnesty International kuhusu Polepole likiendelea kujitokeza duniani kote, linatumika kama kioo cha maadili kinachoonyesha jinsi Tanzania inavyokabiliana na dhuluma na uwajibikaji wa serikali. Kiini cha mvutano huu unaoongezeka ni hali ya kihisia katika familia ya Polepole, ambayo wito wake wa msaada sasa umeongezwa na onyo la Amnesty. Kutoweka kwake kumewaacha wapendwa wao katika dhiki bila uhakika kama yu hai au amekufa. Takwa la Amnesty International sasa kuchukua hatua za haraka za serikali ya Samia Suluhu pia limekumbusha mamlaka juu ya wajibu wao wa kikatiba kulinda haki ya kila raia wa Tanzania ya usalama na mchakato unaostahili. Wanaharakati wamewataka umma kutoruhusu kesi ya Polepole kufifia hadi kimya, kuiweka hai katika mazungumzo ya kitaifa hadi ukweli utakapofichuliwa. Onyo hili la Amnesty la hivi punde kuhusu Polepole pia limeibua mjadala mpya kati ya wataalamu wa sheria na watetezi wa haki za binadamu kuhusu hitaji la mifumo thabiti ya ulinzi kwa wanaharakati. Wengi wamependekeza kuundwa kwa chombo huru cha uchunguzi kushughulikia kesi za kutoweka kwa lazima, kuhakikisha uwajibikaji bila kuingiliwa na kisiasa. Wito unaorudiwa wa Amnesty wa uwazi unaangazia kwamba haki lazima sio tu itendeke, lakini lazima ionekane inatendeka pia. Kwa Tanzania, kesi hii inawakilisha kipimo cha uhakika cha uadilifu wake wa kimahakama na kujitolea kudumisha utawala wa sheria. Ikiwa kutoweka kwa Polepole hakutatatuliwa kwa njia inayofaa na kwa haraka, wataalam wanaonya kwamba inaweza kuweka historia ya hatari kwa ukiukaji wa siku zijazo. Nje ya mipaka ya Tanzania, onyo la Amnesty International kuhusu Polepole limevutia vyombo vya habari vya kimataifa na kuzifanya serikali za kigeni na taasisi za kimataifa za haki za binadamu kuhoji mwelekeo wa nchi kuhusu uhuru wa raia. Baadhi ya wachambuzi wamebainisha kuwa kuendelea kwa kesi za utekaji nyara na vitisho kunaweza kudhoofisha taswira ya kidemokrasia ya Tanzania na kuhatarisha ushirikiano wa kimataifa katika mipango ya haki za binadamu. Wito wa Amnesty International wa kuchukua hatua kwa serikali hivyo unaenea zaidi ya mtu mmoja, inatoa changamoto kwa mfumo mzima wa utawala kuthibitisha kujitolea kwake kwa utu na haki za binadamu. Onyo hili linasisitiza kwamba ukimya mbele ya udhalimu unakuwa mshikamano. Ni hayo tu mtazamaji, ambayo nimekuandalia sasa hivi katika taarifa ama video hii. Ningekuomba unijuze maoni yako kuhusiana na onyo hili la Amnesty International ama ujumbe wao kwa serikali. Vile vile mtazamaji, bonyeza alama ya like chini ya video hii, alafu bonyeza neno subscribe na alama kengele. Ukifanya hivyo itakuwa umenisaidia kwa sana, nitakuwa kama malipo yako kwetu. Vile vile bonyeza box hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.